Kijana, mimi ni mzaliwa wa Murang'a, piga kura katika kaunti yoyote katika hii nchi yetu. Hakuna mahali siwezi pigia kura, mahali nimeregister ndio huwanga napigia kura. Lakini hii kura yangu napiga inisaidie ama iniangamize. Tulilia sana, tukasema Uhuru anatunyima nini mwenzake, kwa sababu alikuwa amesimama na yeye. Lakini wakati huu tumeona, tunalia, tunasema heri tungejua, kwa sababu yenye tunaona hata akili zetu kama zingekuwa sawa hatungefanya vile tulifanya. Lakini Bwana Rais Ruto, tunakuheshimu, lakini endesha nchi na uiendeshe vile inafaa, si kwa mapenzi yako ama kwa mapenzi ya wenye wako hapo nyuma yako wanakuangalia. Wananchi wanakuona na ndio walikuweka kwa hiyo kiti. So fanya haki, tenda wema, nenda zako, lakini kaa ukijua muda unaisha na hautakuwa kwa hiyo kiti kwa miaka yako yote, ni kwa muda tu. Ujue sisi tunakuangalia. Kama Wakenya wanaumia, hatuwezi endelea kukaa tukigojea tuendelee kuumia tena. Na nakwambia hivi, Rais Ruto, ujue muda wako unaenda kuisha. Asante.
Leo President Ruto, hata nimuulize swali moja before uendelee. Ruto akiwa huko sehemu za Nakuru amesema kama umeregister SHA, umeenda pale hospitali uko inpatient or outpatient, ikataa kutreatiwa, enda kwa polisi useme kataa kutreatiwa. Unaweza ongea aje kama wewe mwananchi na mzalendo wa Kenya unataka matibabu?
Acha niulize swali tu ama nijibu tu. Mimi ni mgonjwa, nimeenda hospitali. Kama SHA haitanisimamia, niko na nguvu gani ya kunitoa hospitalini? Kama nilikuwa na nguvu ya kunitoa kwa nyumba, niende nifike mpaka hospitalini, niko na nguvu gani ya kunitoa kwa hospitali niende mpaka kwa polisi kuripoti?
Utibiwe. Yes. Na utaripoti kwa misingi gani?
Ama niko na nguvu gani hii inanipatia nguvu na mimi kadi yangu inakatwa? So tuambie NHIF mambo yake ilienda vipi? Mkijibu hiyo na duare, ujue 2027 tunawagoje tu.
Wembe ni ile ile.
Mimi ni mpiga kura na hustler nilimjua kama hustler na nikapigia hustler kura na niliamini kweli ni hustler, lakini kweli hustler ulikuwa ni ya kutuangamiza.
Hapa hivi, hapa hivi.
Sasa mimi nitasema hivi,
Oh, sawa sawa.
Sawa sawa.
Ruto kuchukua ODM, mimi nitafurahia sana akiingia ODM, sababu kwa miaka zaidi ya 20 ODM haijatawala Kenya. Kwa miaka 20 ODM haijaitoa kiongozi. Kama anataka kuwa mbunge na achaguliwe, asimame na ODM. ODM anachaguanga wabunge na magavana, lakini si urais. Tukisikia ODM, wewe ni wa ODM, urais unaenda nyumbani. Na ni kweli Ruto umeanza kuonyesha dalili ya kwenda nyumbani mapema, kwa sababu unaanza kuungana na watu ambao walianguka.
Mapema.
Mimi ningesema sina mambo mengi sana, lakini ukweli uliopo ni hivi, kweli hustler ulitudanganya na tena umeanza na ile mchezo yako, lakini tumekuonea mbali. Wewe asubuhi na mapema venye tuliamuka kufukuza Raila Amolo Odinga ambaye tuliheshimu sana, akaenda nyumbani, wewe utakuwa wa kwanza. Wacha saa 11 yenye uliamuka kupiga kura. Wewe amuka upige kura saa 8, lakini ukijua utaenda nyumbani asubuhi na mapema. Asante.
Kwa before malizie hiyo maneno ya SHA, kuna hii issue ya SHA, Wakenya wamezunguka sana matibabu. Tunaona Ruto anasema lazima utreatiwe pale na umelipa na uende kwa polisi ukataka, unaona kama utaenda kuripoti nini, utaambia nani, unaweza mwambia nini?
Ndio maana tunasema Ruto ashachanganyikiwa. Tofautisha polisi ni wafungwa wanapelekwa huko, wahalifu. Sasa mimi mgonjwa napelekwa kwa polisi kufanya nini? Ndio maana tukisema one time watu wanaona kama tumechanganyikiwa. Lakini Ruto kulingana na vitendo ambavyo anafanya, yeye ni one time. Mimi ni mgonjwa, unanichukua unanipeleka polisi. Yeah? Polisi wenyewe hawalipiki. Namaanisha niende kuoka polisi ndiposa Na nini ni mgonjwa? Kama ni mamangu mzazi ama niko na shosho yangu, nitamchukua nikimpeleka hospitalini ama nitampeleka kwa polisi. Mimi upande wa SHA, mheshimiwa, ni heri ukae chini. Kwa hii miaka 2-3 imebaki, usipojipanga sasa sioni venye utajipanga, utudanganye. Sababu ukora yote unajaribu kuanza, tumesha kuona venye unaenda. Na akina Sifuna, Sifuna ulianza vizuri kwa kuwa mtu wa watu, lakini hiyo mchezo umeanza, mtaenda na Ruto one term. Asante.
Umesema mambo ya Sifuna. Sifuna unaweza sema aje?
Ni ukweli kabisa. Nimesikiza Sifuna si mara ya kwanza, hata tukiwa na mheshimiwa Raila akiwa uhai. Sifuna mwenyewe kwa runinga aliulizwa mara tatu, akisema hata baba asupport Ruto mara ngapi, Ruto ataenda nyumbani ni one term. Kwa hivyo hiyo maneno sisi iko kwa kichwa yetu. Ukianza kuleta tena mchezo kubadilishia, wewe mwenyewe ulisema kama baba mwenyewe, baba alisema wewe baba hata support Raila, Ruto ataanguka. Sasa wewe ni nani ukisupport Ruto apite? Wewe ukianza hiyo mchezo Sifuna, utakuwa mtu wa kusahaulika.
Sikiliza maoni ya Wakenya. Wacha tuache kufanya mambo kama tunafanya kama tuko taifa lingine. Unajua wakati kama wewe ni kiongozi, uko na wakati wako wa kufanya kazi, uko na ile miaka ya katiba imewekwa, so hutaishi hapo milele. Unatengeneza sheria, hata we ukitoka hapo ama usipoenda hapo itaku favor. So lazima tufikirie sana hiyo mambo ya sheria na nini na nini, zile sheria tunatengeneza, wacha tusikuwe kama tunatengenezea watu fulani wakae. Lazima tutengeneze sheria ambayo inatufavor sisi kama Wakenya, ukiwa president, ukiwa minister, ukiwa nani. So mimi naomba tu Wakenya tulie, lakini kwa rais mimi namuomba tafadhali. Sometimes kuna ile maono kubwa, lakini sisi kama taifa tumefika hapo, tunajiuliza uchumi wetu unatuwezesha kufanya hiyo mambo unayotuahidi. Umesema siku kadhaa, miaka 30 inakuja tukue kama Singapore. Why take that years to be like Singapore? Ilihali sisi kama Wakenya vile tunaona pesa inaporwa Kenya, ina miaka 10 tunaweza enda mbali sana. Tuliona mzee Kibaki akisema tunakaa sana tukimguzaguza. Mzee Kibaki alikuja na first term akasema shule ya msingi ikuwe bure, na ikawa vitabu zikapeanwa shule nini zikafanya. So mi naomba si ati hiyo maneno mingi tunafikia ama miaka mingi, wacha tuache kuiba pesa za umma, wacha zile pesa zifanye kazi inayostahili, na tunadhani tutaenda mbele.